Au unachukulia poa kwa sababu mimi mweupe? Ujinga wako wote unaofanya mimi naufahamu. Uliza mtaa mzima unanijua mimi ni chizi tena taila yani. Naweza nikakunyesha huku umesema mdogo wangu yuko wapi fala wewe?
Sasa mazee, hiyo taila yako mimi inanihusu nini? Eh?
Unasemaje?
Hiyo taila yako inanihusu nini? Mimi mwenyewe niko chizi ile mbaya. Yaani mimi niko bange kiasi kwamba hakuna mtu ambaye mimi ajui mimi akili zangu. Lakini kwa siku ile mimi kuvunja taya unachukulia poa eh?
Unachukua wewe fala nisikie.
Unachukulia poa. Mimi mwenyewe niko namba. Mimi mwenyewe niko namba kwa mtaa wangu.
Wewe fala wewe. Oh, asikia nikwambie wewe. Nisikie nikwambie wewe mgeni hapa kwa.
Eh. Eh.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, nimekuja kumtembelea rafiki yangu Sada. Sijui nimemkuta.
Sada yupo, lakini kwa sasa hivi Sada haruhusiwi kutoka nje. Ni mke wa mtu mtarajiwa, hivyo nyendo nyendo tena za kijingajinga hazipo. Sijui unanielewa wewe.
Mama, nakuelewa. Hilo ni jambo la heri. Lakini mimi kama rafiki yake ni wakati wangu sasa kukaa naye kumshauri mawili matatu.
Nini? Umshauri nini wewe? Kendi, utamshauri kitu gani? Wewe ni somo, wewe mwenyewe hapo ulipo unatakiwa tukutafutie mtu wa kukushauri, kwa sababu ni binti ambaye huambiliki, husikiki, mtaa mzima huu unakujua kwamba wewe ni kivuruge. Wapi ambapo umebakisha wewe? Na wewe pia ndio unayemshauri mwanangu mimi awe ni mwanamke ambaye asiolewe ili mfanane tabia, si ndio? Ndio maana yake.
Mama yangu, huko umefika mbali sana. Hata mimi pia ni binti yako. Haiwezekani unisemee maneno mabaya namna hiyo. Mimi na Sada ni marafiki wa muda mrefu.
Sitaki kubishana na wewe. Nimeshasema mwanangu hatoki nje mpaka siku ya ndoa yake. Kipi usichokielewa hapo? Ninachotaka kukuambia sasa hivi, iwe ni mwanzo na mwisho, hapa sitaki kukuona. Na hivi ninavyozungumza na wewe, haya, mbalinga zako hizo kwenu. Toka.
Ma. Sada, mambo?
Poa. Mama, nimeshakubali nimekaa ndani inatosha. Basi angalau hata rafiki zangu akija kunitembelea ndio unatimua kama hivi.
Kwa rafiki yupi? Huyu anayekufundisha tabia mbaya? Eh? Sada, kuna mabinti wengi wanahitaji kustirika, mmoja wapo akiwa huyu hapa. Hivyo sitaki kukuona na urafiki naye, naomba urudi ndani.
Lakini mama, mnataka mnifunde kitu gani mama wangu? Sasa mimi mpaka lini nitakuwa nakaa ndani? Basi angalau hata rafiki yangu aje kunifariji. Mimi kila siku nakaa tu mwenyewe humo ndani.
Unafarijiwa wewe, una msiba, umefiwa. Wewe utakaa ndani, siku ya kutoka hapa unaenda kwa mumeo. Nimechoka kuongea na wewe mtoto, usinikaushe mate. Sada, usinipe kansa yako mamako. Rudi ndani.
Basi mama, mnamfungia na dada Sauda humo ndani ili nione kabisa na mimi mnanipenda au na yeye mnampenda. Sio kila siku tu mimi.
Sauda amechumbiwa.
Kendi.
Uliochumbiwa si wewe?
Mtafutie bwana. Kendi, twende ndani, karibu.
Haya. Wapi? Wapi unaenda? Haya, kwenu.
Mama, ninywe hata maji.
Naomba sitaki kubishana na wewe. Naomba uondoke. Kwenu.
Mama, lakini Kendi, Kendi.
Muone vile.
Kendi.
Na wewe ndani, ndani, ndani. Shenzi mmoja we. Nikuone tena huku. Usiotaka kutulia kwenu viguu kangwala. Pumbavu wewe. Na wewe malaya, tulia ndani.
Hey. Oya mshikaji, mbona utulie nyumbani kwako? Mguu huu unakuja kwako nawe unatoka. Ha, unaenda wapi? Una madeni au?
Na maekaeka tayari umeshaingia. Nilikuwa natoka mara moja, kuna wafanyabiashara walikuwa wameniita.
Unajua unazingua rafiki yangu. Wewe umenipa kazi mimi nimfuatilie mtoto yule afu unatoka. Kwa hiyo unategemea nini? Haya, hakuna shida.
Okay.
Sasa ndugu yangu, taarifa nilizonazo, mtoto yule kafungiwa ndani. Alafu unajua snitch sana. Kumbe unajua yule mtoto katolewa mahali. Kitu gani kimekushinda kuniambia mimi?
Sasa mimi nilikuwa najua yule ni rafiki yako. Kwa hiyo nikawa najua taarifa zote unazo. Kwa sababu wewe ndo mtu wake wa karibu pale.
Haya. Sawa, ni rafiki yangu, lakini wewe si unanituma mimi kila kitu niende kumwambia? Sasa si ungeniambia tu kwamba yule mtoto katolewa mahali. Na sasa kama mtu katolewa mahali itakuwaje sasa? Unatembeaje na mpenzi wa mtu, chumba wa mtu?
Mimi nadhani sio muda wa kulaumiana.
Hem, tuangalie tunafanya nini basi.
Nipe wazo sasa. Mimi kila unachosema mimi nafanya.
Wazo la haraka haraka mimi nakusikiliza wewe. Kwa sababu wewe ndio kila kitu na unajua kabisa mimi kila kitu nakutegemea wewe. Na yule rafiki yako ndo unamudu kwa kiasi kikubwa. Mimi nitatoa wazo gani hapo kwa haraka haraka?
Sasa nisikilize nikwambie kitu. Ni kweli yule pia ni rafiki yangu, lakini wewe ni bosi wangu. Wewe sema tu. Si unanijua? Mimi chochote nafanya.
Okay. Basi fanya kila unachofanya. Kila unachoweza kadri ya uwezo wako wote. Hakikisha yule binti unamtorosha na mleta nyumbani kwangu. Ukiniletea mimi namaliza kazi na namaliza kila kitu. Kuhusu maokoto sijali kabisa.
Unamaanisha? Sema sasa hivi dau lipande kidogo.
Okay. Dau lolote leo utakaloniambia mimi nitakupatia.
Fresh basi.
Hakikisha unafanya kweli.
Oh.
We Sada, wewe umeambiwa nini na mama?
Kwani da Sauda, uona nitafuta nini hasa? Mimi si nimekatazwa kutembea? Kwani nimekatazwa kutoka nje? Au humo ndani mimi nitakaa mpaka lini? Au hilo joto la humo ndani ulioni wewe? Uone kikuingiza ufungie humo chumbani utakaa kweli? Utaweza kuhimili? Niacheni, nimechoka jamani. Nipo hapa nje napunga upepo.
Yaani wewe kila siku una visa. Hamna siku mtu amekuambia umemsikiliza angalau hata jambo kidogo. Wewe kila siku ni mtu wa jeuri. Hivyo mtu aina gani? We Sada, ushaambiwa hamna kutoka nje. Umeelewa? Siku ya kutoka hapa ndio siku unaondoka moja kwa moja kwa mume wako. Umekuja kujikalisha hapo akuone nani? Majirani kabisa wanashajua upo ndani kabisa unataka kuolewa. Unamaanisha nini kukaa hapo Sada? Na mama akikukuta hapo.
Kwa unataka pende kitu gani? Nimeshachoka jamani. Kama na hiyo ndoa unaitaka basi ukae humo ndani ufundwe. Kwani umekuwa kungu wa kunifunda mimi? Eh? Basi niacheni nipumue mtoto watu kila siku mawazo mawazo mimi. Kwani mimi na nini lakini? Alafu dadangu wewe kila siku mimi nakwambia muombe Mungu angalau hata upate mpenzi, umpate mume wa kukuoa. Sio kila siku nashadidia ndoa yangu. Au bwana unamtaka wewe? Kama unamtaka mimi niko tayari nakuachia, kwani vipi?
Mambo yasiwe mengi. Naomba unyenyuke ukakae ndani.
What? Tena usinitibu, usinitibu kabisa tena usinikosee Sauda tafadhali. Wewe utaniambia kitu gani nikakuelewa? Kitu gani utakachoniambia nitakachokuelewa mimi? Kitu gani ambacho utakiongea ambacho kitakupa kipya kwangu da Sauda, eh?
Naomba unyanyuke uende ndani. Mama asikukute hapo.
Kuhusu dadangu haya nihusu. Umenielewa? Naomba uniache. Mimi humu nje sitoki. Na ndani siingie. Alafu kingine. Sasa kuna kwambia kaa chini omba tu basi na wewe uchumbie. Au ndio kila siku unaitaka wewe. Si umwambie aje kukuoa wewe bwana. Wewe huwezi kumwambia akaja kukuoa. Tena ukome kabisa uishie huko huko.
Unasemaje wewe?
Sasa niache nini?
Kila siku uambiwe wewe. Karibu shefu.
Kwa nini kinaendelea?
Amna, mimi nilikuwa namuelekeza tu aingie ndani kwa sababu mama ameshamwambia asikae hapa.
Bibi unaona mimi kila siku nakwambia ni wewe, mimi nimeshachoka kukaa huko ndani. Kila siku napigwa mimi tu. Na Sauda anipendi hata kidogo.
Basi mama, basi.
Mwisho siku ndio kuja kunikuta marehemu ndo nioe.
Shehe bwana nisamee, ila hamna kitu kibaya kilichoendelea. Mimi ni mdogo wangu, nilikuwa tu namuelekeza tu kwa sababu mama akimkuta hapa mama hapendi, ndio ameshawekwa ndani.
Basi sawa shemeji. Naweza nikaongea naye kidogo?
Ah, ngoja niwaache.
Asante. Nashukuru. Kwa nini hiki mama anafanya? Ni nini hii mama? Wewe mwenyewe unajua ni fikra kama ni mgonjwa. Alafu pia unapigana, akikuumiza je?
Mimi sijapigana. Nimeshakwambia kila siku njoo nioe. Kila siku unaniambia tu tunasubiri likizo. Likizo gani hizo? Na unajua kabisa mimi najua dadangu Sauda hanipendi. Mwisho wa siku utakuja kunioa mimi maiti.
Basi hilo swala lote nitalifanyia kazi. Sawa? Ndani ya kama siku moja au siku mbili, kwa sababu mama asharudi na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Kwa hiyo lazima nitalifanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo. Na vipi hali yako mpaka dakika hii? Unaendeleaje? Nilikuja hapa mara mwisho mama kaniambia umeenda hospitali. Sasa sijajua kwa majibu umepata majibu gani na hali yako iko vipi?
Mimi naendelea vizuri.
Oh.
Kwa hiyo sasa hivi unajua sasa unaendelea vizuri ndio maana kupigana na watu, si ndio?
Hapana, sijafanya kwa makusudi.
Usirudie tena. Ukifanya hivyo utanikera na utaniuzi. Sawa? Yule ni dada yako, inabidi umheshimu. Bila dada katika dunia kuna wengine hawana madada, hawana mamama, hawana hata makaka. Wanaheshimiana pia wanapendana wenyewe kwa wenyewe, ndugu kwa ndugu. Ukifanya hivyo utampoteza dada yako bure, alafu utajikuta siku moja unaanza kujutia makosa yako ambayo uliyofanya.
Lakini baby, tambua kwamba na mtu anatakiwa kuheshimu pia. Mimi nitamheshimu mtu ambaye aniheshimu kweli.
Basi Aisha, heshima unaanza mwenyewe kwanza, alafu wengine wanafuata, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Cheka kidogo.
Kati.
Tabasamu lako tu.
Kunami?
Na mama, shikamoo.
Marahaba, umeamkaje mwanangu?
Ah, mimi niko poa off kwako tu.
Ah, kumekucha mwanangu. Na mimi najaribu hapa kuweka hizi pumba ni wapi au kuku.
Ni jambo la heri. Si unajua asubuhi nataka nikae pale kijiweni Msingwa. Nikafosi hata day work.
Kwa nini leo usiende kwenye mishemishe yako ukaenda kukaa dukani? Nimechoka mama yako. Leo kashinde dukani mwanangu.
Sawa. Sawa mama. Mimi nitaenda dukani, lakini ikifika jioni hakikisha unakuja kunipokea kwa sababu nataka niende uwanjani kidogo nikacheze mpira.
Haya mwanangu, mazoezi. Nikuone kwenye runinga unacheza mpira. Basi haina shida. Sawa, nitakuja kukupokea.
Sawa mama, ngoja nikachukue funguo.
Haya mwanangu.
Mama na kaka, nimelala nimeamka, Sada sijamuona na nimemtafuta mazingira yote hapa nyumbani hadi chooni.
We Sauda, hujamuona Sada? Ina maana Sada hayupo ndani?
Ndani pale hayupo.
We Mungu wangu. Na mpaka anaondoka. Wewe ulipitiwa na usingizi mwanangu, ulikufa?
Yaani mama, ninachojua mimi tumelala wote mpaka nasinzia Sada namuona. Nimeamka ndo sijamuona, sijajua muda gani ameondoka.
Mpaka mlango unafunguliwa, usikii.
Mama, hamna haja ya kuendelea kupigizana kelele. Huyu Sada mnamchukia sana. Na yote unayatengeneza wewe.
Sasa mwanangu, unavyosema mimi namchekea mwanangu unanikosea. Nimeongea na Sada mara ngapi? Nimepiga mara ngapi mimi? Kwa hiyo huyu mtoto amekuwa ndemi sasa haivi. Unaongea hili anaamka na lingine.
Sawa. Mimi nadhani Sada kaenda kwa Mkenya. Una yule jamaa Mkenya atadharau sana. Anatuona si mabwege.
Haya, uko kwa Mkenya? Una uhakika ndio alikoenda mwanangu?
Mama, nadhani unakumbuka siku zile Mkenya nilimuonya hapa. Nikamwambia ikizidi tena. Unadhani Sada hapa mtaani tofauti na Boni, ni nani mwingine ambaye anampa jeuri? Yule Mkenya. Alafu Mkenya hapo naona mimi mweupe ananichukulia poa, nadhani kama ananiweza. Anaona mimi na Sada tupo sawa. Yaani kumchekea chekea sawa na kuleta ukaribu na Sada, na kati ajua kabisa Sada ni mwanamke wa mtu. Mimi najua kwa harakati hizi Sada atakuwa akimbilia kwake. Na mimi nikikutana naye hama zake hama zangu. Asinione mimi mweupe akanichukulia poa mama. Akili yangu naijua vizuri. Sitaki kabisa kuchekesha sasa, sitaki kabisa kumchekea mtu. Akae kabisa mbali na familia yangu. Kama katoka Kenya mimi Mtanzania, nitamuonyesha Watanzania tunabonga, Watanzania tubongi. Kwa sababu tukiongea sana Wakenya na Watanzania mnapenda kubonga. Mimi sitaki kwenye kubonga kwenye mimi nitawaonyesha sasa.
Sasa mama, cha kufanya hapo, ngoja mimi niwahi kule nikamwangalie kabla kaka bado hajafika. Wenyewe. Hodi. Sasa hizi.
Salama, habari yako?
Safi. Hivi Mkenya nimemkuta?
Una shida naye gani?
Nina shida naye maana akamtorosha mdogo wangu.
Kwa hiyo kama kamtorosha mdogo wako yeye wa nini sasa?
Kaka samahani. Yaani nimekuja hapa maana kule nyumbani kimewaka kule. Nimekuja hapa kama yupo humo ndani nataka niondoke na mdogo wangu nimpeleke nyumbani.
Wewe Mkenya mimi simfahamu. Hapa humu ndani hamna Mkenya wala Mkongo humu ndani.
Sio kweli. Nimekuja hapa kwa sababu kuna siku nimepita hapa nikamkuta kaka Kunambi kauwasha moto. Alipigwa hapa. Na akijua kama yuko hapa, kaka Kunambi ninavyomjua Atakuja kutia vurugu hapa. Mimi nimekuja tu kiustaarabu, na kama yupo na kama kuna sehemu yoyote unajua kakaangu, naomba unipe tu au niambie. Nimchukue mdogo wangu nimpeleke nyumbani.
Oh, mshamba, nisikilize nikwambie fala wewe. Huu mguu huu ulikuwa mguu wako. Yaani kutoka mazengo anakufuata mdogo wangu ulikuwa wapi fala wewe? Unaona unakuja kwenye mtaa wangu afu unaita za kifala. Boya wewe. Au unachukulia poa kwa sababu mimi mweupe. Ujinga wako wote unaofanya mimi ufahamu. Uliza mtaa mzima unanijua mimi ni chizi tena taila yani. Naweza nikakunyesha huku umesema mdogo wangu yuko wapi fala wewe.
Sasa mazee, hiyo taila yako mimi inanihusu nini? Eh?
Unasemaje?
Hiyo taila yako inanihusu nini? Mimi mwenyewe niko chizi ile mbaya. Yaani mimi niko bange kiasi kwamba hakuna mtu ambaye mimi ajui mimi akili zangu. Lakini kwa siku ile mimi kuvunja taya unachukulia poa eh?
Unachukua wewe fala nisikilize.
Unachukulia poa. Mimi mwenyewe niko namba. Mimi mwenyewe niko namba kwa mtaa wangu.
Wewe fala wewe. Oh, sikia nikwambie wewe. Nisikie nikwambie wewe mgeni hapa kuja mshamba tu.
Eh. Eh.
Sawa, wewe mshamba alafu boya. Yaani unachukua mdogo wangu unanitambia katika himaya yangu, unachukuliaje fala wewe? Hivi
Mdogo wako yupi ambaye mimi namchukua tena? Wewe ulinikataza kwa siku ile pale, ukanishusha kwa juu, ukaniweka kwa chini, si wewe.
Sasa wewe unalazimisha. Mimi hapa ndo nyumbani kwangu na mimi ndo nimekwambia humu hamna Mkenya wala Mkongo wala Msouth Africa, humu hamna. Hapa naishi peke yangu na naishi na watu wengine pia. Sasa unavyolazimisha kwamba yupo humu ndani ulimkuta kama ulimkuta na mishe zao walikuwa wanaendelea na mishe zao. Au kama walikuwa na ugomvi walikuwa wanaendelea na ugomvi wao. Humu hamna Mkenya, humu nakaa peke yangu humu ndani.
Sawa, mimi nimekuambia hivyo kwa sababu mdogo wangu mimi namjua na hamna sehemu yoyote anakuja zaidi ya hapa. Na hata siku Kakunambi nimemkuta hapa anapigana naye. Kakunambi sio chizi.
Ah, okay. Basi ingia, ingia kamchukue kama yupo ndani.
Sawa, mambo yasiwe mengi. Acha mimi nirudi. Mimi nimekuambia tu kama ukimwona huyo Mkenya huyo muambie kama Sada anajua halipo nyumbani anahitajika. Kwa sababu kakaangu mimi namjua, na hata hivyo mama sasa hivi hayuko sawa. Tumelala na amka mtu hayupo. Haende wapi? Na kama ameondoka Mkenya, na uhakika kaondoka na mdogo wangu. Naomba ufanye mawasiliano naye ili mdogo wetu tumpate kwa wakati.
Si wewe. Mdogo wako yupi ulisema mimi sitembee naye tena?
unajua kuongea.
Tena unaniona kwa njia unaanza kuongea mboyoyo zako.
Unajua kuongea eh? Unajua kuongea eh? Ngoja ni wewe fala, sikiza nikwambie mshamba wewe. Unajifanya unakimbia kama unaona ungebaki kweli? Eh? Hivi unachukuliaje fala wewe? Shukuru Mungu mjomba, mimi naumwa pumu, pumzi sina. Boya wewe. Hakisha mimi na wewe tukutane hata siku tukikutana ama zako ama zangu mshamba wewe. Yaani wakuja kwenye mango unakuja unitawala tabia mdogo wangu. Siku ya ngapi leo yupo maskani fala wewe? Nisikilize nikwambie boya. Yaani ukiingia kwenye himaya yangu umeingia wewe. Wewe ukutana kwenye himaya yangu hapo unatazarau za kifala boya. Yaani tukutane mimi ama zako ama zangu mshamba wewe.
Vipi, umeshajua kama nipo hapa?
Wanahisi tu, lakini hawana uhakika. Na wanachojua ni kwamba wanahisi umetoroshwa na Mkenya.
Sasa itakuwaje? Yaani mimi naogopa kabisa hata kurudi nyumbani. Unatambua fika kabisa mimi nakupenda kiasi gani. Yaani tipu hiyo akinikamata watanining'iniza kwenye kamba. Mama alivyokuwa na hasira vile. Namjua mama wangu mimi.
Usijali. Nadhani haina haja ya kuendelea tena kukaa hapa. Kwa sasa inabidi tuende lodge. Kwa hiyo nadhani baadaye tutaenda kuchukua chumba lodge, tutakaa lodge kwanza kwa muda na kupanga mikakati yetu na kujua mwafaka yetu na kwa vipi.
Yaani baby mimi kweli kunipeleka lodge kweli? Hem, jaribu kufikiria unionyeshe thamani yangu na mimi. Huwezi kunipeleka mimi nikalale lodge.
No, baby, hii sio kwa ubaya. Hii ni kwa amani tu na kulingana na jinsi familia yako jinsi ambavyo inakutafuta. Wewe angalia kaka yako anakufuatilia, dada yako anakufuatilia, mama yako anakubana. Unadhani utaendelea kukaa hapa?
Sawa, acha wanifuatilie. Mimi nitakaa ndani. Kwani kuna haja gani ya kutoka nje? Ili mradi na enjoy na penzi langu. Mimi huwezi kunipeleka mimi nikalale lodge baby, bwana mimi sitaki.
No, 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 baby. Relax. Tambua nakupenda na nakuheshimu pia. Kwa hiyo kukupeleka kwangu lodge simaanishi kwamba nakudharau. Umenielewa? Hii ni kwa ajili ya usalama wa kwako pia. Wewe unategemea siku wakija hapa wakaingia mpaka ndani wakakukuta ndani, tutakuwa kwenye hali gani? Au itakuwa vipi unadhani?
Mimi siamini kama kuna mtu anaweza kuingia ndani kwako. Mimi sikwenda lodge bana.
Nisikilize baby, nisikilize, nisikilize. Unamjua vizuri kaka yako ni kichaa yule. Akija hapa naweza akapitiliza mpaka ndani na akaukuta ya kama mengine. Itakuwa mtihani hapa, majirani zangu watanionaje sasa? Please, nakuomba unielewe.
Mimi sitaonekana mwanamke ovyo kwenda huko kweli.
No, utakaa lodge, utakaa ndani, chakula, kila kitu utakuwa unapata ndani. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa.
Ah, okay, turudi ndani.
Nakupenda.
Love you too.
Niambie ndugu.
Nilikutafuta sana wakaniambia umekuja huku nyumbani.
Ndio, nilikuja huku nyumbani. Sasa unajua mama anakaribia kurudi. Kwa hiyo nimekuja hapa mara moja kumtaarifu kaka mara moja ili apate kuandaa maandalizi ya harusi. Najua hivi karibuni ndani ya siku mitatu ama kija kwa hapa kumekuwa safi, kila kitu kimekuwa kipo clear kabisa. Sitaki kumwangusha bi mkubwa.
Ni jambo zuri ambalo unalifanya. Lakini huko upande wangu naona kama kuna kitu hakijakaa sawa. Unajua ni siku ya pili sasa. Sada haonekani nyumbani. Kwa mawazo yangu na akili yangu nikadhani amekuja kwako. Nimefika kwako sikukukuta na ndio maana nimeamua kukufuata kabisa huko nyumbani.
Mama MCB, kabla hujaendelea tafadhali. Naomba rudia tena. Sada umesema nyumbani hayupo?
Takriban siku ya pili sasa. Nyumbani hayupo.
Na anapokwenda nyie hampajui kabisa.
Boni. Na ndio maana nimekuja kukupa taarifa wewe. Na mawazo yangu yote nilijua amekuja kwako. Kwa sababu wewe ndio mtu ambaye umemchumbia. Na wewe tunajua kama bwana harusi.
Sada kwangu mimi hayupo. Na siwezi kufanya kitu kama hiko wakati wewe mimi mke wangu mtarajiwa. Siwezi kufanya naye chochote kile mpaka nimuone na nimeahidi hilo kwake. Kwa hiyo shemeji, unanishika mimi vibaya? Eh? Unanishika mimi vibaya?
Hapana, sijakushuku vibaya. Ila kuuliza sio makosa na kuuliza sio ujinga. Sikwenda kumuuliza mtu mwingine kwa sababu najua wewe ndio una mahusiano naye. Ila kama yupo kwako, sijajua ameenda wapi. Unajua mimi mwenyewe nazidi kuchanganyikiwa. Sijui nifanye nini ndugu yangu.
Bwana shemeji, mimi nakuaminia sana wewe. Sawa? Katika watu ambao nawaamini na wenye nguvu ni wewe mmoja wapo. Naomba nitafutie mpenzi wangu kokote alipo. Tafadhali, mimi sina naye, sijakaa naye siku ya 5 sasa. Sasa sijui kokote alipo, sijui. Shemeji, naomba nisaidie msaada wako tafadhali.
Habari yako?
Safi shem, niambie.
Safi, mzima.
Safi.
Vipi Sada ameonekana?
Sada hapana, hajaonekana na hatuna taarifa yoyote kuhusu yeye. Hata simu hajapiga nyumbani. Na hivi ninavyokuambia mama na kaka, yaani mama ndo atulii kabisa, namuonea hadi huruma.
Nilijua tu. Ndio maana toka mwanzo nilimwambia mdogo wangu. Nilimwambia yule mwanamke hakufai, sio mwanamke sahihi kwako, lakini hakutaka kunielewa. Kwanza bosi mtoto namtambua?
Eh, namjua.
Sasa mkitaka taarifa za Sada, mtafuteni bosi mtoto. Na imani kubwa Sada yupo kwa bosi mtoto, maana yeye na bosi mtoto muda wote walikuwa wanagandana kama kupe. Tena kuna vichochoro.
Shemu, mbona sijakuelewa hili swala? Inawezekana vipi Sada awe na bosi mtoto wakati bosi mtoto anajua kabisa Sada mwanamke wa mfanyakazi wake? Lakini Shemu, hiki kitu ulichoniambia una uhakika? Maana ninavyotoka hapa naenda kumwambia Kakunambi. Kakunambi kama unavyomjua moto wake. Na vile sasa hivi hata kula kwenyewe hawali vizuri, maji yenyewe hayapiti vizuri. Mami nikitoka hapa taarifa napeleka nyumbani.
Uhakika ninao kwa asilimia zote. Yaani mpaka nakufikishia hii mada, uhakika nishaufanya nikaupata. Kwa hiyo cha kufanya wewe sasa hivi, mtafuteni bosi mtoto na imani Sada lazima mumkute kwake. Unajua siku zote mtoto wa kike ndo anaanza kuiharibu safari yake mapema. Kwa sababu hii moja, huwa anaweza akarubuniwa kwa kitu kidogo tu, akamsahau hata yule mtu wake ambaye alikuwa ni mtu mwema kwake. Unaweza ukawa na mwanaume, yule mwanaume akawa anakupima kwa imani, akuangalie akili yako na mwenendo wako, lakini wewe ukamwona yule mwanaume yupo tofauti na vile unavyotaka wewe. Hivyo nafikiri kinachofuatia hapo ni nini?
Yaani mimi Shemu sina la kusema. Mimi nikwambie tu asante kwa taarifa. Na ngoja nikawaambie nyumbani ili swala, ili kaka alifanyie kazi.
Sawa. Na pia ukifika nyumbani naomba msalimie mama. Siku nyingi sana sijamuona.
Ah, sawa atasikia.
Safari njema shemeji.
Kaka, nimekutana na shemeji mdogo wa Kiboni. Kuna siri kaniibia. Kaniambiaje? Sada yupo na bosi mtoto. Kwa hiyo tusihangaike kumtafuta. Kwa hiyo cha kufanya wewe upelelezi.
Sauda, subiria kwanza. Kwa sababu naona kama vile unanichanganya. Umesema umekutana na mdogo wake Boni, si ndio? Alafu kakwambia Sada yupo na bosi mtoto. Inawezekanaje yani, au hiyo imekuwaje kwaje? Yani ipo vipi?
Mwenyewe anavidai kuna siku amewahi kuwaona na akahisi kati yao kuna kitu kinaendelea.
Yaani sielewi bado nakaje kaje. Kwa sababu bosi mtoto ni bosi wake shemeji Boni. Anajua kabisa Boni anataka kumuoa mdogo wangu Sada. Alafu leo hii anakuja anatoka naye. Hiyo imekaaje kaje?
Yaani kaka, mimi hata sielewi. Mimi alivyoniambia moja kwa moja nikaamua tu nije kukuambia kwa sababu wewe mtu mzima na kingine uchunguzi. Kwa sababu mtu unavyoambiwa kitu kuna mara mbili, inawezekana cha uongo, inawezekana cha kweli. Ila kwa jinsi ninavyoona, sidhani kama ametudanganya hili swala. Naamini hili swala liko serious.
Nishajua kitu gani cha kufanya.